White Media TV, na leo ni siku moja kubwa, nasemaga ni siku moja amazing. Niko na Nuru Maloba Okanga aka Raila Junior.
Raila Junior.
Kuna mambo imekuwa ikiendelea kwa mtandao about Nuru na nikasema nisichelewe nikuje ili niweze kuwa update, niwaeleze ama mjue Nuru ako wapi, kwa sababu mambo imesemekana Nuru amekufa ama niko na spirit ya Nuru.
Hao ni vijana wanatafuta views.
Ah, ehe,
Unajua Okanga saa hii amekuwa international.
ehe,
Kitaja tu Okanga kwa YouTube yako ni views.
mhm, mhm,
So huyo ni mtu alikuwa anatafuta views kwa TikTok.
mhm, mhm.
Mimi niko mzima. Yeah.
Juu Nuru, hiyo kitu imetrend na mashabiki zako sana sana wenye wako Amerika, huko Europe wamekuwa na wasiwasi sana na wamekuwa wakinipigia simu wakisema Nuru, wananiuliza kama ni kweli umekufa. Kwanza hiyo ripoti uliisikilia, ulikuwa wapi ukisikia kwanza?
Mimi hiyo ripoti niliisikia nikiwa tu hapa Kayole.
Mhm, mhm,
Kuna mzazi wangu ndiye alinipigia simu toka nyumbani.
mhm, mhm.
Mwenye alipiga simu akaniuliza uko mzima? Akasema eh. Si mzazi wangu, sister yangu mwingine wa baba mwingine.
Yes.
Sema ati TikTok wamekuweka rest in peace.
Mhm.
Umekufa ama naongea na ghost. Hata pia mimi nikashtuka.
Ukadhani umekufa.
Kamwambia, nikasema mimi niko, Nuru gani amekufa? Ati Okanga Raila Junior.
Ehe.
Hata picha zako zote wameziweka pale. Sema hao ni watu wanatafuta views.
Mhm, mhm,
So nikajua ni wale watu wamekosa kazi.
mhm,
So anajitafutia unga.
mhm,
Lakini mzuri wakikuua ukiwa hai huwezi kufa haraka.
mhm,
Sasa saa hii mimi kukufa, hai ni ngori.
mhm.
Ni ngori sana.
Na labda hukuchukua kwa mshtuko, kwa sababu watu walishtuka, hata mi nilishtuka sana na nikakupigia simu nikakuuliza uko wapi, ukasema uko mafichoni. Ama hebu tueleze.
Watu wengi walishtuka, hata pia mimi nikashtuka kidogo.
Ehe, ehe,
Na nashukuru sana mashabiki wangu wa Eldoret.
mhm, mhm,
Kumbe niko na mashabiki Eldoret wengi.
mhm,
Wengi, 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 wengi.
mhm,
Waliniambia kama hiyo kitu ingekuwa ukweli, kama hiyo ingekuwa ukweli Okanga umekufa, tungefunga hii barabara Eldoret.
mhm, mhm,
Haingepitika. Pale Kisumu ndogo.
mhm,
Ay, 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 hata nitapanga niende huko.
mhm, mhm,
Hiyo ingefungwa. Mashabiki kutoka Eldoret, hao watu wananipenda.
mhm, mhm,
Wakaniambia huyu mtu hatumupendi.
mhm.
Tukumpigia kura, sisi ni wanaazimio.
Mtu mgani huyo?
Mwenye yako saa hii
Ehe, yes.
Ruto. Watu Eldoret hawampendi. Hiyo ni kusema ukweli.
Mhm, mhm,
Simu zile nilipokea kutoka huko na waliniambia saa hii ukikufa tunajua ni government.
mhm, mhm,
Hiyo waliniambia.
mhm,
Juu hakuna mtu mwingine anakuinda. Zile vitu naongeanga ni vitu za ukweli.
mhm,
Na saa hii ukikufa hivi pap, hii barabara Eldoret haitapitika.
mhm,
Na wakaniambia niseme kwa mtandao.
mhm.
Na nimesema nimefikisha ripoti yenu wana Eldoret.
Yes.
Ya, walinipromise wakaniambia saa hii nikipotea mimi wananitegea mpaka 2027.
Mhm, mhm,
Na wakaniambia nisibadilishe msimamo, nikae hapa, na pia mimi nikawashua 2027 kampeni yangu ya kwanza ni Eldoret.
mhm, mhm. Kwa hii mambo yako ya kifo, ni watu wagani mashuhuri kidogo walikupigia ama watu wakubwa wenye wako close na Raila wakakupigia simu kuconfirm tu kama uko ama hauko, kwa sababu wewe umekuwa ukipigania Raila na sasa na ukakuwa huko, lazima watu wa Raila wakuwa wanakutafuta ama hao ndo wasimamie everything kama ikikuwa ili happen. Ni nani ako close na Raila amekupigia simu kukujulia tu hali ama watu wakubwa kwa serikali?
Hakuna mtu amenipigia simu kwa upande wa Azimio.
Mhm, mhm,
Hakuna hata mmoja.
mhm.
Hapo siwezi danganya.
Hiyo kwako inakuonyesha picha gani?
Hiyo kwangu ni kitu pengine hawakusikia.
Mhm.
Naweza sema hivyo ama hawakuona.
But ni kitu imetrend, mbona watu wa UDA waliona na wa Azimio wasione?
Najua imetrend, unajua sasa sijui mimi hapo sitaki kuongelea sana kwa sababu wako na mambo yao pengine wanafanya. Na nashukuru pia watu wa UDA, kuna wakubwa wakubwa watatu wamenipigia kutoka kwa government huko juu.
Mm.
Wakaniuliza, tunasikia umeenda. Uko hai? Nikamwambia, mimi niko bado na fight. Kaniambia hiyo kazi unafanya si kazi mbaya, ni mzuri, lakini wananipatianga advice matusi.
Mhm. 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 Mhm.
Huwa nakasirika mpaka natusiana. Wananiambia wewe ongea tu siasa, uchambue tu venye unachambuanga.
Mhm.
Hivyo ukichambua hivyo pia Ruto anakuwa na msisimuko ya kujua ya kwamba kuna kitu fulani inafaa nifanye.
Mhm. Mhm.
Anajifunza vitu mingi kutoka kwako.
Mhm.
So vitu kama hizo pia nashukuru kwa sababu ukiona mtu kwa national government anapigia mtu kama mimi kunipongeza na kunijulia hali, that is good.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nashukuru.
Mhm.
Hata kama watu wa Azimio hawajanipigia kujua umekufa ama uko hai, na mtu kutoka juu kwa government, kwa serikali yenyewe ya UDA amekupigia akakwambia, hey brother, nini naendelea?
Mhm. Ni nani huyo?
Ah, siwezi taja jina. Aliniambia nisitaje.
Eh?
Aliniambia nisitaje. Nikitaja nitakuwa nimekosea pakubwa sana.
Ehe.
Mimi napendwa na watu wengi kwa government hii yenye iko hii.
Ehe.
Wengi sana.
Mhm.
Wale wako UDA wananipenda. Ni vile wanaweka sheria ndio wanitumie majani, na hiyo sheria sitaki.
Watu wanasema Nuru, wakati una address nchi unatumia sana matusi, na labda hiyo ndio shida kubwa yako, watu inafanya watu wakasirike sana. Mbona Nuru na saa zingine unatumia matusi ama ni msisimko?
Unajua hiyo inakuanga msisimuko ukikasirika, ukijamu. Unajua huwezi jamu na uongee mambo mazuri. Ukijamu lazima utarusha. Si hata rais mwenyewe alikuwa anajamu anatusi Raila. Mimi matusi si mimi sijaanza matusi Kenya. Ilianza na rais mwenyewe.
Mhm.
Oh, mara kitandawili tialala tibi. Kwani Raila anaitwa kitandawili?
Mhm.
Sio ni matusi. Na sasa mimi nikitusiana makosa iko wapi?
Mhm. Juzi uka Museveni pale, president wa Uganda, ukamrushia kidogo. Nuru, ukuona kama hiyo unaleta shida?
Shida gani?
Ule ni rais.
Rais kwani yeye ndiye amekuwa wa kwanza rais Uganda?
Mhm.
Kuna marais wengi wametoka. Na hata Kenya kuna marais wengi wametoka.
Mhm. Mhm.
Sasa akiwa rais afanye tu ujinga ati asiambiwe.
Mhm.
Ai, mimi siwezi.
Mhm.
Hata juzi besi nani Bobi Wine amekuwa citizen.
Mhm.
Ulisikia venye aliongea na akanipongeza.
Mhm. Mhm.
Na nikajisikia sana pia. Ay, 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 ay.
Alikuongelelea? Hebu sema aliongea aje?
Mimi nilifuatilia Bobi Wine mpaka hiyo ikaisha.
Ehe. Ehe.
Akasema kuna mtu hapa Kenya ka kijana kadogo, ile kazi anafanya ni kazi mzuri sana.
Eh.
Nafurahianga na yeye sana.
Eh.
Ai, Bobi Wine alinipongeza hiyo, nika appreciate.
Mhm.
Nikajua okay, kumbe mimi ni international.
Aha.
Bobi Wine akasema ningekuwa huko, tungekuwa tunafuruga Uganda. Ni huyo kijana akasema ashikwe mkono.
Ehe.
Ni kijana ako na focus na ako na msimamo.
Mhm.
Na nikashukuru.
Nice. So far sahii maisha iko aje Nuru? Naona lakini mbona unakaa siku hizi ni kama umerudi chini kidogo kimwili ama ni stress?
Mimi nimekonda hivi kwa sababu stress za pesa, maisha, unajua tu maisha venye iko, huwezi toka kwa media.
Mhm.
So unajua nikitoka kwa media nianze kusema oh, sina kakitu sijui nini.
Mhm.
Tena watu wangu wa Azimio ndio wanaanza kunipiga vita.
Mhm.
So acha tu nitulie tu hivyo nipige siasa.
Mhm.
Ile Mungu amenipangia itakuja baadaye.
Mhm.
So nikikuja kwa mtandao nianze kusema sina kitu, niingie pale kwa Tuko Nairobi sijui nini, watu wa Azimio wanaanza kunithreaten.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh, sijui wanatuma vijana wakuje kuniambia pale, sijui nikitaka kuona mtu fulani niende kwa mtu fulani.
Mhm.
Hiyo time ndio sina.
Mhm.
Mimi
Una feel watu wa Azimio wanakupiga sana vita?
kama juzi ile nilikuwa kwa Nairobi Ghost na Tuko nikisema ya kwamba sina pesa, sijalipa nyumba, chakula.
Mhm. Nairobi Gossip. Mhm. Mhm. Mhm.
Niliona vijana pale Embakasi wakinitishia sana.
Mhm.
Hata wakasema ya kwamba Babu Owino sijali complain, ati nikitaka kuona Raila nisitumie hiyo njia ya kwenda kwa mtandao kuanza kulialia, sijui naibisha nani, naibisha viongozi wa Azimio.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mpaka wakaniambia wataniua.
Mhm.
Na ndio uliona siku ingine nikiitisha press nikisema nikipotea pia watu wa Azimio wale vijana wa Embakasi wanaweza kuwa wanachangia.
Mhm.
So mimi nimeamua nikae tu nitulie, kawaje napitia maisha ngumu.
Mhm. Unapitia maisha magumu.
Pitia maisha ngumu. Hata YouTube channel yenye nilifungua juzi ilihakiwa.
Mhm.
So sijui nini inaendelea.
Mhm.
Tena hiyo nikafuta, nimeanza ingine.
Mhm.
Sasa ni kufuta kuanza, kufuta kuanza. Lakini mashabiki wangu wasichoke.
Mhm. Na unadhani nini inachangia saa zingine unapitia ma issues kwa maisha yako saa hizi?
Hiyo issues napitia kwa sasa mimi nimejiita mkutano nika realize ni venye napiga serikali vita sana. Na zile vitu naongea ni za ukweli. Na hakuna mtu hii Kenya anaongeanga ile maneno mimi naongea. So mashabiki wangu wananipendea hiyo kitu ya kwanza. Kitu ya pili pia wale watu ambao wako kwa hii government saa hii wananipenda kwa sababu ya hiyo ukweli. Na zile command wanaweka mimi siwezani nazo. Afadhali nikae tu kwa Azimio. Hata kama wananipigia simu wananitusi, niambia unakaa mahali na unasavu maisha, unakaa maisha mbaya sijui nini. Hata nilikuwa nimejiova kama watu wa Azimio. Mimi nitembee na watu wa Azimio, nataka uniform ingine. Kama kuna mtu ako na uwezo aniwekee pesa nipime uniform pea tatu. Pea hiyo hii ni 1500. Nilipima 1500.
Kupigania Raila imebadilisha maisha yako kiasi gani, Nuru?
Kupigania Raila mimi tu ile kitu imenisaidia ama kubadilisha maisha yangu ni kujulikana. Yeah, nimejulikana nje, niko na mashabiki wangu kutoka nje hapa Kenya. Kuna wale pia wako nje na washukuru wale wananitupianga kitu kidogo. Nashukuru hao. Pia saa zingine nikikaa broke nikiwapigia simu hivi nawaambia ai niko mbaya, mtu anakutumia 2000, kutumia 1000 na kutumia 3000. Nashukuru kwa sababu unajua mtu anajinyima ananiekea. Sio ya kwamba mimi ni mzuri na hajai niona, lakini anawe kwa sababu ya uaminifu wangu. Hiyo tu ndio imenisaidia kujulikana hapa Kenya, niko na jina kubwa, na kule nje niko na jina kubwa. Wale watu pia wananipigia, wanapigia wakijua wanapigia nani. Si mtu hivi hivi. Wanapigia mtu mkubwa ambaye anakosoanga serikali bila uoga.
Kiburi hiyo, Nuru.
Yeah.
Kiburi imekuingia, Nuru.
Asi mambo na kiburi. Hiyo ni reality. Yeah, chuma inayo chuma.
Hiyo kitu inanifurahishanga sana. Nuru, basi tukiingia kwa siasa kidogo tu. Mheshimiwa Oparanya mwenye unateteanga sana ana trend, Ametishia kutoka Azimio. Nuru, unachukuliaje hiyo? Kwanza nini uko nayo kwa kusema sasa ukiingia sura yako ya serious sasa ya siasa? Ukiangalia ile kamera
Unajua siasa yetu, viongozi wetu wale tuko nao kwa saa hii ni viongozi wa njaa. Mtu kama Oparanya si mtu wa kusema ati anatishia Raila ati anatoka Azimio. Oparanya angalie Raila amemtoa wapi. Kitu ya kwanza. Unajua ukiongea kitu usiongee kitu kutafutia watu views. Ongea kitu ukae chini upige hesabu. Huyu mzee amekutoa wapi? Raila kwanza ametoa wapi Oparanya? Ni mbali. So Oparanya akikuja kwa media kwanza kusema ati anataka anatishia kutoka Azimio, hatoki. Hakuna mtu amemfungia pale pingo. Hakuna mtu amemkatalia. Hiyo ni uamuzi wake. Sasa Oparanya akitoka, ODM itakuwa imekufa. Nilisikia mtu mwingine hapa akisema ya kwamba ati Oparanya akitoka Kakamega kwa ODM ati ODM inakufa. Na nilimwambia the same same, nikamwambia hii election imepita. Ukitaka kujua ODM iko na nguvu in Western, ngojea election. Wabunge wa ODM ni wanane. Wa ANC ni wangapi? Ford Kenya ni wangapi? UDA ni wangapi? Constituency ya Kakamega County iko na constituency 12. Kwa hizo constituency 12 ODM imepata sijui MP karibu I think ni kama 6 ama 7 hivi kwa hizo constituency. Kwa sababu ODM mbunge wangu wa saa hii ni ODM. Aya, huyu Titus Khamala ni ODM. Na wengine wenye sijui majina. Kwa hivyo ODM haiwezi isha Kakamega County ama ODM haiwezi isha Western. Raila kwanza ni mjukuu wa Waluya. Raila ni shemeji wa Waluya. Unaona? Sasa hiyo impact ikiingiana shemeji mjukuu na pia ako na chama pale, mambo inaenda shwari. Oparanya akitoka mimi na mreplace. Oparanya hata yeye amezeeka aende nyumbani. Aachie hiyo nafasi vijana. Atoka aende.
Nasikia Oparanya anasema Raila ameisha.
Ameisha aje? Na yeye kama yeye ni mwanaume saa ajianze kujitengeneza. Saa hii ndio wao wakina Oparanya ndio angekuwa sasa saa hii wanakaa karibu na mzee. Hiyo ndio sababu naweza mwambia. Saa hii ndio angekuwa wanaenda mahali mzee anaenda wako na yeye.
Mahali mzee anaenda wako na yeye. Kwa sababu gani? You never know, Raila anaweza amuka aangalie apige hesabu aseme Ruto nataka aende tamu moja, aseme Oparanya tosha, ama aseme Kalonzo tosha, kwa watu wawili. Sio ni chanzo kwa Waluhya. Unajua hesabu ya siasa lazima upige. Na Raila Amolo Odinga ni mtu anapiga siasa. Sasa hii Raila Amolo Odinga asiposimama ako na plani ya kukuja kuendozi mtu. Na wale ataondozi nani? Kama watu wameanza kung'ang'ania, wewe unatoka, wewe unafanya nini? Wewe Raila Amolo Odinga baada hata ile kidonda yenye aliibiwa kura hajapona, umeanza kumchokora. Ya nini? Mtu mwenye anataka kutoka Azimio atoke aende UDA. Na ndio nimesema wale wabunge tumechagua, magavana, maseneta, ma MCA ni wanjaa. Wako na njaa hata kuliko yule mwananchi walimpigia kura. Wako na njaa mbaya sana. Sasa kama wote wakiingia kwa serikali, ni nani atakuwa opposition? Kupiga serikali vita. Serikali hii ya Ruto inataka opposition. Opposition pia inataka pesa. Juu mimi ningekuwa na pesa ningekuwa natembea hii Kenya mzima nikiweka mikutano zangu. Mimi niko na uwezo wa kuweka mikutano. Kama hii kampeni yenye iliisha, nilikuwa naenda kama Busia. Na Mbale niliingia pale na Mbale siku ya soko, kila kitu ikasimama. Kila kitu ikasimama na niko peke yangu. Na sina bodyguard, na ningekuwa na bodyguard Na sina pesa.
Hauna pesa.
Sasa mtu kama mtu mwenye hana pesa ametisha dunia mzima. Na nikiwa na hii Siruta atajua kweli nimetoka jasho na ka mtu kutoka Western.
Inasemekana Nuru, watu wengi wenye wamezunguka Raila wakuangi na Raila kwa sababu wanampenda kutoka kwa roho, kama vile Nuru Okanga anampenda tu na Raila hampatii kitu. Watu wengi wanatumiaga jina Raila kujinufaisha ama kupata viti tu, alafu wanaona Raila si mtu wa maana tena. Unasemaje kwa hilo Nuru?
Na hiyo kitu mimi nilisema. Nilisema wale watu ambao wanazingira Raila Amolo Odinga ni maselfish. Wale wanataka yao iingie. Ikishaingia wanaondokea. Hakuna mtu ameshasimama na Raila Amolo Odinga kama Olenkina. Olenkina hata hii nafasi walipea huyu kijana asijua anaitwa nani. Hii kijana walikuwa wanapigania na Babu Owino. Wangepea Olenkina. Tumeona pale Olenkina amesimama na Raila Amolo Odinga, Chebukati akikuja kutangaza mpaka akampanguza kipara. Olenkina ni mwanaume ndiye ametetea Raila Amolo Odinga mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wale watu ambao wanakaa na Raila Amolo Odinga, mi kusema ukweli sio ya kwamba ati Okanga, unajua watu wengi wanaongeanga hivyo ati wo nikishaongea hivi simu zinaanza kupigwa, sijui ni hao viongozi wanatumianga watu wengine, ati wewe unaongea hivyo ndio Raila akufikia. Hakuna siku atakuona na hakuna siku atakufikia. Mimi siongei hivyo ili Raila Amolo Odinga anifikie, naongea hivyo kwa ukweli. Na ukweli tabaki kuwa ukweli. Angalia mtu kama Junet Mohamed. Wakati wa election alikuwa wapi? Au ndio alikuwa mstari wa mbele kuwa pale Bomas. Babu Owino ndio angekuwa pale kuprotect kura ya mzee. Walikuwa wapi? Wakina Gladys Wanga walikuwa wapi? Wakina Orengo wapi? Anyang' Nyong'o wapi? Wakina Oparanya wapi? Walikuwa wapi? Mimi ningekuwa na uwezo ningeenda Bomas. Unajua inji kukombolewa sio inji itakombolewa kama mko kwa manyumba zenyu mumelala mnanyamba nyamba huko. Inji kukombolewa ni kutoka nje kulala nje. Kama Aisha Juma hakuoga wiki mzima akichunga kura ya Ruto. Kwani Aisha Juma ni mwanamke na wiki mzima hajaoga. Kwani Oparanya angekosa kuoga wiki mzima angenuka? Lazima tuongee ukweli. Na nje haiwezi kombolewa ikiwa tumekaa kwa nyumba unangojea watangaza Raila. Wameenda kutandika carpet KCC. Na Ruto anangojea kura, ameweka mabodyguard wote wale walikuwa upande wa UDA walikuwa Bomas. Mabodyguard wa Raila walikuwa wapi? Wale wanajifanyanga Raila akishakuja hapa na Jacaranda, Raila anakuwa na bodyguard karibu 100. Ile siku walikuwa wapi? Wanatuongeange ukweli, tuache kudanganyana. Wale watu ambao wako nyuma ya Raila hawamsaidii. Na hii election ndio Raila Amolo Odinga walimumess hii election. Mpaka Raila hakukuwa na tallying center. Hakukuwa nayo. Hii election walimess mzee mbaya sana. Na hii ndio tulikuwa sure baba anaingia. Hata akawa na stress. Sasa hii wameanza kulia, oh, Raila aongee, Raila sijui nini, Raila sijui. Wacha Raila apumzike, apige hesabu zake. Zikiingiana ni sawa, zisipoingiana hakuna kitu Raila Amolo Odinga amelose.
Sisi wa Kenya ndio tumeluzi.
Mhm.
Wale walipigia Ruto na wale walipigia Raila wote wanalia.
Mhm.
Hivyo tu.
Mhm. Una feel watu walikuwa nyuma ya Ruto walikuwa waaminifu sana kwake wakati wa ile wakati wa kuhesabu kura kuliko watu wa Azimio?
Wale watu walikuwa, unajua Ruto ni mtu alipiga hesabu.
Mhm.
Ruto alijua ya kwamba nikiweka mtu kwa polling station na njaa, huyo mtu hatalinda kura yangu.
Mhm.
Pesa alinde kura. Na Ruto hiyo siku ya kuamkia tarehe 9, hata licha ya kupiga kura hakulala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Simu ndiyo ilikuwa inafanya kazi. Mahali fulani pesa inaenda, mahali fulani pesa inaenda. Mahali alikuwa na simu karibu 10 za M-Pesa na zote ziko na zaidi ya 300,000. Ni kutuma tu, kutuma tu, kutuma tu, kutuma tu. Chakula inatakikana polling station fulani, inapigwa order inaenda. Hiyo ndio kura inachungwa.
Mhm.
Kenya walipigia Raila Amolo Odinga kura kulingana na ile maoni niko nayo na kulingana na zile simu napokeanga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wa Kenya walipigia Raila Amolo Odinga kura.
Mhm.
Lakini ile kitu ilifanyika ni corruption, waliiba kura.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio ukweli iko.
Kwa hivyo unaweza sema watu walikuwa wanachunga kura za Raila, wewe vile unasema hawakuwa wanakula vizuri, labda pia walichangia kura ya Raila kwenda.
Hiyo ni ukweli.
Mhm.
Wale watu ambao Raila alichagua kuwa maagent.
Mhm.
Kama mimi hapa Dhawabu nilitolewa nje na askari mbio.
Mhm. Mhm.
Nikishapiga, hata nilikuwa nimekataa kupiga kura. Kwa sababu gani? Tunaanza kupiga kura na agent hajaingia.
Mhm.
Nikauliza agent wa Raila, wa Azimio ako wapi? Wa UDA ako amekaa, lakini wa Raila hajaingia. Nikauliza ako wapi? Ati sijui oh, kuna fomu anasaini sijui nini. Na nikauliza ile fomu ya president yenye huyu mtu wa UDA amesaini ndio mtu wa Azimio amesaini, yeye anafanya nini? Askari akanitoa mbio. Kwa hivyo wale watu walichangia kura ya Azimio kupotea ni maagent.
Mhm.
Hawakujua ile kazi wanafanya pale, na kujipendekeza masomo mingi yenye haina maana.
Mhm. Mhm.
Masomo mingi saa hii haisaidii kujipendekeza.
Mhm.
Kwa hivyo wale watu walikuwa saidi ya Ruto walilinda kura, na kando na kulinda kura wakaiba.
Mhm.
Zile milioni 3 walipigiwa wakaiba milioni 4.
Mhm.
Raila Amolo Odinga si mtu ati wanasema Raila hakulinda kura. Raila Amolo Odinga anaamini wale maagent. Na agent kulinda kura au MP ndio angesanya watu wakuwe nao mkutano wafanye nini. Mimi hiyo mkutano ya kulinda kura nilikuwa pale Greenspan, walinitoa.
Mhm. Mm.
Walinitoa, jina yangu ilikanzoliwa kwa sababu wanajua Okanga ni nani. Ilikanzoliwa, wakasema wewe huwezi linda kura. Nikauliza kwa nini?
Mm.
Dakika ya mwisho jina yangu inatolewa. Na hiyo ni nini nilikuwa nimeona ya kwamba haki haitakuwa, ilionekana kwa ile rumu nilikuwa. Ile rumu nilipigia kura rumu namba 20, agent wa Azimio hakukuwa, lakini wa UDA alikuwa. Kwa hiyo kuna vitu zingine watu wa Azimio walifanya hii election ya kuleta hiyo ni ilikuwa upumbavu ya hali ya juu na ujinga ya hali ya juu.
Mhm.
Kama mimi nimekufa na Raila nikapiga kampeni mpaka jina yangu tena, Mjaluo ndiye aliandika hapa jina yangu ikaenda huko. Tukaenda meeting, tukapewa ya sitting allowance. Kesho yake kurudi huko ati jina yangu imekurosiwa. Na si ati imekurosiwa ati Okanga ni mbaya, kwa sababu tu ya watu wawili watatu wameenda huko akasema hapana, huyo kijana atatusumbua huko.
Mhm.
Na ni mtu wa UDA ndiye alipropose hiyo nini, MCA wa UDA kutoka huko Matopeni ndiye alipropose hiyo jina yangu itolewe kwa sababu ananijua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema huyu kijana mkimweka hapa mtakuwa na kazi ngumu. Kulingana venye anaongeanga, si kijana hivi hivi utamwambia kitu afanye. Huyu hata si mtu wa kupewa pesa na achukue. Atakataa. Na jina yangu ikakonzoliwa. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Mhm. Nuru Okanga. Tukimalizia, director naona amechoka choka, lakini kidogo tu director, vumilia, jipe nguvu kidogo. Nuru, tukiongelea mambo ya GMO, unasemaje kuhusiana na GMO, Nuru?
Mambo ya GMO mimi niliongea na bado naongea.
Mhm.
Tunaanza na CS Moses Kuria mwenyewe.
Mhm.
Usimame kwa media useme ati Kenya watu wanakufa, kwa hivyo hiyo chakula inafaa ikuje watu wakufe. Chakula yenye punda na nguruwe zinakula huko nje.
Mhm.
Hiyo ni chakula ya punda na nguruwe. Inatule sisi tukuje tukule hapa tukufe.
Mhm.
Na wabunge wale ambao tunapigia kura wako tu wamenyamaza.
Mhm.
Immediately hiyo kitu kufanyika, Rift Valley walisema nini? Wako na chakula ya kutosha.
Lakini serikali imeogopa kwenda kwa zile magala kununua chakula kuweka kwa national government, kwa zile magala za government. Wanataka ya ile ya free ikuje tukufe. Hiyo kitu lazima tuipinge mpaka dakika ya mwisho, na hatuwezi alau kitu kama hiyo. Hatuwezi. Mimi siwezi.
Jana tulikuwa na kina Gaucho na wakasema GMO ina effect mingi sana. Kwa mfano mtu akitumia GMO anaweza pata mtoto ana shida, akizaa anaweza pata mtoto ana shida, anaweza kuwa na vichwa mbili, masikio tatu. Yaani ina effect ya vitu kama hivyo. Nuru, unasemaje kwa hilo, kwa vile kulingana na vile una understand GMO?
GMO ni mbaya. GMO hata kulingana na utafiti inaleta kansa. Niambie watu wangapi hapa Kenya wako na uwezo wa kutibu kansa? Kama wamama wetu hapa Kenya wanahangaikanga kwa sababu ya kansa ya matiti, na ni watu pengine kwa mia watu 10. Na sasa hiyo chakula ikikuja tukule, kansa ingie Kenya, si tutakufa kama kunguni hapa? Juu hauna uwezo wa kwenda India. India kwanza ukuwe na pesa ya ndege, na kando na pesa ya ndege ukuwe na pesa ya kuona daktari. Hiyo hujaanzia matibabu, si utakufa. Matajiri ndio wataenda, wale wako na pesa wataenda, na wewe mwenye hauna. Na tena wale wako na pesa hawawezi kula hiyo chakula ya GMO. Kama hii unga yenye tunanunua 200, matajiri hawakulangi. Kuna unga yao special. Na mimi natembeanga kwa hizo supermarket za zingine, hata kama sina pesa naingia Naivas, natembea naangalia masheli. Hata hii mafuta tunanunuanga ya salad, matajiri hawakuli hiyo. Matajiri wanakulanga ile mafuta iko standard ya juu. Unakuta kwa supermarket kuna kabui kamoja kanauzwa 150, pengine useme lita moja inauzwa 200. The same same hiyo kibui lita moja inauzwa 600. Quality ni tofauti. So tajiri hawezi kuja kukula hii unga ya 200. Yeye ako na unga yake special inatoka kitu 300, 400 huko. Wewe uko na 400 utaenda kununua unga ya 400, kichwa yako ni mzuri. Kwa hivyo matajiri hawatakula hii GMO. Hii GMO ameleta ukufe, uondokee. Na mzungu ako na plan. Mzungu apatianangi kitu bure. Na ndio waliona Raila Amolo Odinga ako na haja sana ya kusaidia Kenya, Kenya ijisimamie, na ndio hii kura wazungu walihusika ndani. Wakainterfere na election. Waliinterfere na election ya Kenya. Hao ndio walikuja kutuchagulia president. Hii shida inatokea hapa Kenya, kukosa kazi, kazi kwa vijana kutolewa, Linda Mama imetolewa, sijui school fees imeongezeka, sijui nini. Hiyo ni shida ya wazungu wametuletea hapa Kenya.
Maybe Nuru, tukimalizia sasa ya mwisho ni Ruto, Mheshimiwa Ruto amekopa bilioni 120 Korea na akasema kuna vitu inakuja kusaidia hapa Kenya. Wewe kama Mkenya, kama opposition leader, unasemaje kwa hilo?
Vitu gani itasaidia ile hajasema? Unajua ukienda kukopa pesa lazima ukuwe na protocol ya kutumia hiyo pesa. Lakini ukienda tu kukopa pesa ati inji unaenda tu wewe unaamuka tu asubuhi, juu umeongea na president wa huko ama prime minister wa huko na amekubali kukupatia pesa, unaenda kukopa. Sasa hiyo amekopa hizo bilioni, ongezea za China. Kwa nini wanakopa pesa wakirukaruka? Si wa maintain tu ukishakuwa customer mahali fulani, maintain kwa hiyo duka. Enda umwambie yenyewe sina pesa, lakini nikipata nitafanya nini? Nitaleta. Atakuelewa. Kenya tuko na uhusiano na China. Kwa nini Ruto hakuenda tu China kuchukua pesa ingine? Anaanza kuchanganya. Na hiyo ndio itafika wakati pale tujalipa, huku tujalipa, Kenya itahijakiwa. Ni afadhali uangalie hata wewe ukiwa tu ati unanunua, unaenda unakopa kwa hii duka, unakopa kwa hii duka, unaenda unakopa kwa hii. Yaani kwa maduka 10 uko na deni zote. Hao watu wakikutana na watu watakufanya nini?
But Nuru, una kukopa pesa inaweza fanya maisha irudi chini. Unasemaje kwa hilo?
Kukopa pesa, maisha inaweza panda ama irudi chini. Kwa sababu gani? Wakati umeenda kukopa kwa nchi nyingine, wale wataanza kudai, tunataka pesa yetu. Si umeshakopa, wanajua uko na pesa na wako na haki ya kudai deni yao, si atakupeleka kwa koti, na koti ikiamrisha lipa pesa. Kuna sheria inatumika. Na mimi hata kama sijasoma ninajua sheria inafanyanga kazi. Umeenda nchi nyingine umekopa pesa, Wale watu wanajua uko na deni na uko na pesa umeshakopa. Watakuja kukuambia tunataka pesa yetu. Ukikataa una, watakwambia ile umekopa huko tulipe nusu huko. Sasa umeleta inji juu ama umerudisha chini. Hiyo sasa ndio bottom up tuliambiwa. Kiti ikiwa mbao irudi 40.
Nice, nice. Nimekuwa na Nuru Maloba Okanga aka Raila Junior, opposition leader, na ametuambia mambo mingi sana. Hakikisha kwamba una subscribe na pia unaingia kwa Nuru Okanga, una subscribe channel yako ni
Channel yangu bado tu ni Nuru Okanga, kwa sababu ile ingine ilikuwa Nuru Okanga, hii nimefungua juzi ikaenda tena, nimefungua ingine iko na wiki moja.
Nuru Okanga.
Kwa hivyo kindly, tafadhali mashabiki wangu wasichoke. Najua venye wananipenda hivyo hivyo. Mkitaka kusikia historia yangu mzuri, tafadhali ingia pale kutoka White Media, ingia pale Nuru Okanga KE, subscribe, like na ucomment. Na watu wa UDA hata mkinitusi, tafadhali msubscribe.
Asante sana. Asante sana. Bye bye.